Msanii Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kuandika maneno ambayo wengi waliona kama maneno ambayo yanaleta utata ama ukakasi katika mziki career wa Harmonize. Sasa wapo ambao wameweza kumjadili Harmonize katika upande tofauti tofauti, lakini eventually mengi yamezungumzwa. Sasa kabla sijaendelea guys, hii ni round up of Fim Online, cha kufanya wewe ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell ili kuweza kuwa kwanza kupata habari zote ambazo zitakuwa zina trendi hapa town, na kila siku sisi kazi yetu kukusogezea habari mubashara na kuweza kuenjoy zaidi kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Sasa Harmonize bana aliweza kuhojiwa na kuweza kufunguka vingi hususani baada ya ugomvi wake yeye na Diamond Platnumz Simba, na pia akazungumza kwamba Diamond ni kaka yake, lakini pia baadaye tukaona kwamba alizungumzia kuhusu swala zima la Global Album kwamba baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atakuja na Global Album ambayo itamtambulisha zaidi kimataifa. Sasa kabla ya yote akaja kuandika kwenye ile Insta story yake kuhusu swala zima la Mungu, akazungumza vitu ambavyo wengi hawakuweza kuviafiki na kusema kwamba Harmonize anakosea na sauti ama fedha mali ambazo anazo huenda zinamsahaurisha kwamba kuwa na ile heshima kwa Mungu wake. So ni baadhi ya vitu ambavyo madetective pale Instagram pamoja na mashabiki wa Harmonize waliweza kujiuliza na kusema kwamba hivi, je, ama Harmonize ana play for his own downfall, kwamba anajiombea yeye mwenyewe aweze kufeli katika music career na safari yake ya muziki, kwa sababu swala la kumhusisha Mwenyezi Mungu na viumbe wengine ni jambo ambalo wengi waliweza kulikemea na ni issue ambayo in general sio swala la kuweza kuli celebrate, I mean kwamba kuweza kuenjoy ama kuentertain kwamba Harmonize kazungumza kitu ambacho of course sio kitu kizuri. Baadhi ya watu wamesema kwamba hivi Harmonize huenda akawa anaingia katika ule mwisho wake, kwa sababu wapo wengi ambao waliweza kumdharau Mwenyezi Mungu na kuishi katika mwisho mbaya, na sasa hivi Harmonize yupo katika mapenzi na Posh Queen. So wengi wamesema kwamba mara nyingi Harmonize anapokuwa na amini katika mahusiano basi akili yake huwaga inachanganyikiwa, na yeye tumeona kwamba Harmonize this time around yupo katika penzi zito kabisa na Posh Queen, na kama unavyoona kwamba anaenjoy ile love na vingi vinaendelea, you already know guys. Lakini kikubwa ni hili kwamba je, Harmonize kauli ambayo akaizungumza inampeleka wapi? Na mashabiki wengi wamekuwa hawajapendezwa na hiki ambacho akizungumza Harmonize, na siku iliyofuata akaweza kujisahihisha, lakini hakuweza kuomba apologize ama msamaha kwa ile kauli ambayo aliweza kuizungumza, amini hakuweza kuitangua vizuri ile kauli yake. So mashabiki na wengi wakawa wameweza kumlaumu msanii Harmonize. So guys, niambie hapo chini katika comment section kwamba muonaje, je, mwisho wa Harmonize ama yote haya ambayo inaendelea yanampeleka wapi msanii huyu? So guys, bye bye and see you to the next one.